A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu yangu Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa tuko bado siku ya kumkumbuka mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku za mazazi yake na masiku tukufu ya kufurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo inshallah tutaweza kuongea kuhusiana na miongoni mwa akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inapokewa riwaya kutoka kwa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huyu sahaba anasema kwamba yeye, yani katika tarikh, yeye anaishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam miaka 10 na amefanya kazi chini yake, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampatia sifa na akampatia kunya ya kuwa yeye ni Abu Hamza, yani kwamba yeye anaitwa Abu Hamza. Sasa Anas ibn Malik anasema kwamba kitu cha kwanza wakati ambapo kwamba alipokuwa anaishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema khadamtu Rasulullah, yani nimemhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinin. Anasema kwamba nimemhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka mengi. Fama sabbani sabba, hakuwahi nitukana mimi. Angalia, yani ameishi naye miaka hizo zote na kumfanyia kazi, lakini hakuwahi nitukana. Fama sabbani sabba qattu, na hakuwahi nitukana. Nukta ya pili, ndugu yangu Muislamu, anasema wala darabani darba, wala hakuwahi nipiga mimi. Nakumbuka katika historia wale ambao kwamba walikuwa wanafanya kazi chini ya walio waajiri, vipi matatizo gani walikuwa wanayapata, na matusi na dharau, na wakati mwingine mtu anavuka mipaka yake mengi sana. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala darabani darba, wala hakuwahi nipiga mimi, wala intaharani, na wala hakuwahi kunikemea. Yaani kunikemea, wewe mfanye hivi mbele ya watu, sijui nini, mpaka mtu anahisi kwamba yeye hana faida yoyote. Wangapi ambao kwamba mpaka leo mtu anafanya kazi chini ya mtu fulani, lakini utaona zile dharau zinazidi, utaona matusi inazidi, utaona mengi tu ambayo kwamba the more unakaa na mtu, the more unafanya kazi na mtu, the more hizo dharau zitakuwa zenye kuzidi. Wangapi wanakumbana na maswala, na ni wengine hata ni Waislamu tu, lakini wangapi wanakumbana na haya matatizo? Ndio anasema wala intaharani, na wala hakuwahi kunikemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar. Kisha anasema nukta nyingine, wala abasa, na hakuwahi kunja uso fi wajhi, mbele yangu, yani hakuwahi nikunjia mimi uso. Sisi wangapi tunaona tunawafanyia kazi, unafanya kazi sehemu fulani, lakini unapata yule ambaye kwamba yuko juu yako ukikutana tu naye amefura, amekunja uso na vitu kama hivyo. Kwa nini mandugu zangu tuwe na maisha aina hiyo? Hakuna haja. Tuwe watu ambao kwamba tuko simple kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema wala amarani biamri, na hakuwahi niamrisha kitu, fatawanaitu fi, nikawa ni mwenye kushindwa, faatabni alayhi, akawa ni mwenye kunikaripia, akawa ni mwenye kunilaumu. Hakuna, yani amenielekeza nifanye kitu fulani ikanishinda. Wangapi leo mtu atakapokuamrisha kitu fulani ufanye, kisha baada ya wewe kushindwa unaona kwamba mwenzako amekuwa hivi. La, tuwe na tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha anaendelea anasema, fa in atabani alayhi ahadun min ahlihi, ikiwa mmoja wa jamii yake atakuwa ni mwenye kunilaumu mimi, qala, atakuwa ni mwenye kusema Mtume, da'uhu, mwacheni, Falau qudira shay'un kan, lau jambo likiwa ni lenye kukadiriwa kitakuwa ni chenye kuwa. Kwa nini mumlaumu? Kwa nini mumdhalilishe? Hii ni kutokana na basata na simplicity ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mtume amekuwa ni mtu simple, amekuwa ni mtu ambaye kwamba ni mtu amejiweka chini wakati ambao kwamba yeye ni uswatun hasana kwetu sisi. Haya ni nukta chache, lakini inapambana na inakuwa ni mfano wa maisha yetu ya kila siku. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuunganishe na kutuunganisha na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutupa shafaa ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.